Maids wetu safi, wamependeza vizuri sana. Sasa hivi tujiandae kwa ajili ya patron na matron studio. Naomba walete patron na matron.
Viko vingi vitamu lakini mwisho wake mauti. Viko vingi vitamu lakini mwisho wake kilio.
Yeah.
Vingine ni vitamu lakini mwisho wake kilio.
Asante.
Ni vitamu.
Wageni wote waliko, mabibi na mabwana, tayari tumeshawapokea patron na matron, wamependeza kweli kweli, wanang'aa, wako vizuri. Hebu naomba tuongeze makofi na vigelegele kwao. Ya. Sasa wageni wetu waliko, ni vizuri kupongezana. Hebu naomba mgeukie jirani yako kumwambia hongera kwa kupendeza. Mwambie umetokelezea vizuri. Mwangalie vizuri, mwambie hiyo wigi shilingi ngapi? Safi sana. Sasa naomba wote tusimame kwa pamoja. Jamani, wageni waliko wa maharusi wangu wamependeza kweli kweli. Hebu naomba maharusi kabla hawajaanza kuingia kwanza wasikie vigelegele. Yeah. Sasa studio naomba walete maharusi, tutakuwa tunawashangilia mpaka wafike hapa mbele. Vigelegele, vigelegele. Sasa. Asante studio. Wageni wote waliko, naomba nisikie vigelegele vingi sana kwa maharusi kwanza. Alafu studio naomba tafuta wimbo mzuri uwalete wageni waalikwa wote na wazazi wa pande zote mbili mbele kwa pamoja, tucheze kwa pamoja. Wageni waalikwa karibuni mbele, wazazi wa pande zote mbili, njoni tucheze wote. Haleluya. Haleluya. Njoni tucheze wote.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Njoo kweli kweli. Jamani, kwa ajili ya maharusi ambao tayari wako mbele, hebu ninaomba nisikie makofi na vigelegele vingi sana. Safi sana. Maharusi naomba mtupungie mikono namna hii. Wow, safi, safi sana. Hapo nimefurahi sana bibi harusi leo jinsi ulivyolembwa. Unajua mimi niko hivi nani amekulemba nani? Teddy, kwani Teddy is here? Yupo hapa? Amekuja Teddy? Hivi Teddy sio yule yule. Kwani Teddy yuko wapi? Ah, Teddy, hebu naomba makofi kwa Teddy, njoo mbele bwana, njoo mbele Teddy. Makofi kwa Teddy jamani. Wageni waliko. Asante, asante. Ah, Teddy mwenyewe naye binadamu. Maana unaambiwa raha ya nguo fupi miguu nayo. Maana sio umevaa nguo fupi hapo miguu kama nani miwa inahusu. Lakini mtoto anaita hivi, Teddy, wewe ofisi yako sasa iko wapi kwanza? Maana mtoto umemlemba.
Ofisi yangu ipo Jamatini, Mbeya, lakini ukiniita sehemu yoyote nakuja, kama nilivyokuja kwa Keti.
Jamani, ukimwita sehemu yoyote anakuja, na ndio maana mimi kama binadamu namuita aje Dar es Salaam. Jamani tusicheke jamani, mimi niko serious. Naomba tuongeze makofi mengi sana jamani kwa Teddy. Safi sana. Babu cheke bwana, twende kuenjoy. Asante. Asante. Kwa kweli Teddy, Mungu apishilie mbali. Anyway. Sababu yani 0754415542. Lakini nimeona acha nisimpe. Yaani hiyo 0754415542, yaani nusu nimpe, lakini wacha nisimtajie hiyo 075441. Sasa naomba nimlete mwenyekiti wa wageni wetu waalikwa studio. Wageni wetu waalikwa, keki ya kwanza atalishwa bibi harusi wetu kama ishara ya upendo, na ile I love you baby. Oh my gosh. Sogele karibu mtoto mzuri. Studio, ngoja, angalia nini machoni kwanza. Mwambie sasa si nilikwambia nitakuoa. Amumlishe.
Hello, baby.
Makofi.
Si unajua siku kumi leo. Hello, baby.
Asante.
Si unajua siku yetu leo.
Aya, anachukua bibi harusi na yeye anamlisha bwana harusi kumwambia I love you so much. Makofi na vigelegele. Oh, studio. Jamani, yani hao mabusu kama kwenye video. Kwa sisi ambao tuko single jamani, kitu pekee kimegusa mdomo wako ni chupa wakati unafungua. Acha. Maana wanasema ogopa sana msichana anayefungua kwa meno. Acha. Kwa sababu msichana anayefungua bia kwa meno akikufumania ujue sikio lako liko matatani. Acha, acha, Lakini unaona watu ambao wapo kwenye mapenzi, lakini sasa nyie acha. Safi sana. Sasa naomba matron na patron na nyie mlishane ili muweze kukumbushia vizuri kabisa kabla hatujapeleka upendo huu kwa familia zote mbili. Lakini pia wanakamati na wenyewe pia wajiandae. Matron na patron sasa
Fuck you like nobody, suck your whole body.
wanalishana. Makofi. Unajua leo wenyewe ndio wana moyo kuliko wote. Hebu naomba tuongeze makofi jamani. Maana binti wamemsomesha, binti wamekaa naye, alafu anasema tu anaenda kuolewa na mtu mwingine hata sio ndugu yao jamani. Wanaweza hata mahali hawajamaliziwa, lakini wafanyeje? Maana binti kampenda kijana sasa jamani. Hebu naomba tuongeze makofi na vigelegele kwa familia. Na binti ana heshima, anatembea kwa magoti. Hivi jamani, familia hamna binti mwingine hata msina yuko single jamani. Naomba tuongeze makofi jamani. Asante sana.
Wangu la Azizi wapungie wageni waalikwa mkono. Mwisho kabisa nakwenda kuwatambulisha wafanyakazi wenzangu wa Adamu Erution Machine kote walipo, punga mkono.
Jamani, naomba tuongeze makofi na vigelegele vingi sana kwa bwana harusi kwanza kwa ajili ya confidence. Makofi na vigelegele kwake. Lakini mheshimiwa bwana harusi, nimependa sana ulivyomtambulisha bibi harusi mwishoni. Alafu kingine ambacho nimependa ambacho lazima nikupongeze kwa kuoa bibi harusi mrembo. Makofi na vigelegele jamani. Maana mtoto very beautiful, cute. Unajua ukiwa na mrembo kama huyu hata kwenye simu unaweza hata ukamweka pale juu pale, Ukamweka pale juu hata mtu akamwangalia kwa hey, that's beautiful. Unasema my wife. Straight. Maana sio mtu anamuona mkeo anaanza kuuliza huyo shangazi yako. Lakini mtoto anavutia. Alafu ndipo nilipokuwa nikiongea na mama diwani, mheshimiwa mama diwani. Hebu naomba makofi kwa mheshimiwa mama diwani kwanza. Hebu nani, naomba mshuti mama diwani tafadhali. Naomba tuongeze makofi mengine mengi sana kwa mama. Ya, unajua mama anafanya kazi, ana roho ya kiume kwenye ufanyaji wa kazi, anajitoa, mtu wa watu. Naomba tuongeze makofi mengine mengi sana kwake. Na unajua ndio maana mimi mwenyewe nilipokuwa nashangaa the cuteness ya mtoto, mtoto mbona mrembo. Akasema mtoto huyu alikuwa hivyo kuanzia akiwa